Hii si ya kusahau.
Nayempigia simu ni mtoto wa kike ambaye jina lake linatokana na neno onya.
Ndio.
Ni mtoto wa kike ambaye wengi sasa hivi wanamkashifu kwa sababu ametangaza wazi yeye ni two term.
Aha.
Na anatembea katika media houses na maeneo mengi mengi akitangaza journey yake ya two term.
Ndio.
Mtoto wa kike ambaye very young, energetic and a happy soul.
She is the chairperson of the Young Captains within the Orange Democratic Movement Party.
Naam.
Na pia ni youth leader na ni policy researcher na ni educator.
Naam.
Anavaa mataji mengi, lakini sikujua kama kuna taji moja ambalo watu hawajalijua. Yeye ni shabiki wa Radio 47.
Anapenda sana Radio 47 by the way. Anajua watangazaji wote wa Radio 47.
Tunamkalisha kwenye hii si ya kusahau. Wacha tusikie kama tutampata mwanangu.
Hello.
Habari ya jioni.
Ah, njema sana. The voice is familiar.
Yeah, my name is Billy Mia.
Okay.
Nakupigia simu kutoka Radio 47, niko na mwanangu ubavuni anaitwa Mbaruk Mwalimu.
Ah.
Alionya mambo.
Poa sana Mbaruk, kukoaje?
Niko fiti sana. Ulionya nani mwenye asikiagi huyu?
Bado watu wote hawajasikia wenye nataka kuwaonya.
Unawaonya tu, unawaambia nini?
Mambo ni one time.
Ah, lazima niwaonye niwaambie mambo ni two time.
Omera, inyakure. Inyakure.
Hata sikiagi Kijaluo.
Ah, ni wale ambao walipotea town.
Exactly.
Kwani wewe unafikiri tukiwa broad based tunaongea hiyo lugha yenu mbaya?
How you doing, Alionya?
I am well, I thank God. What about you people?
Ah, si tuko freshi. Tunaona venye leo mumeandamana kama maafisa wa polisi.
Mkajitia gas wenyewe. Na hiyo ni maendeleo.
Jamani,
Hii serikali kuitetea ni rahisi, si ndio?
Ah, sio kuitetea, inajikaza Mbaru, inajikaza.
Kweli eh?
Jikaza.
Unatusumbua sana jamani, Unatusumbua.
Unasumbua.
Niambia nyinyi ni wa one term.
Sisi ni wa Wajackoyah the sixth.
Mimi ni wa Sifuna the sixth.
Ah, Sifuna ule ambaye hajatokelezea kuandamana na wenzake leo.
Kwani huo ndio ulikuwa mna target?
Hapana, unajua anafaa simame in solidarity jamani.
Tulikuwa na Intel.
Sikia venye kanacheka.
Hata baba alikuanga na Intel lakini anatokelezea yake jamani.
Alionya. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau. Where we call someone anatambia tu just one incident kwenye life yake ambayo hajawahi kusahau daima dawamu. Itakuwa ni gani mama?
Ah, jamani, jamani, jamani. I think kuna time baba ashainipigia simu for 9 minutes. Naona siwezi kusahau.
Baba Raila Amolo Odinga.
Yes, last year nilikuwa nimefanya presser fulani na huyo Sifuna wenyu nikiambia vijana waingie vyama.
Okay.
So akapiga simu kuni congratulate tu kuniambia that's the direction young people should take.
Ah.
I took it very serious because mimi sikupata nafasi kukaa na yeye one on one.
Okay.
So huwa naiweka hiyo for you mean you're calling me on live radio?
Yes.
Ah,
Sasa una blush mbona?
Guys, sikuwa najua.
So hiyo simu ilivyoingia ukaona imeandika Raila ama uliona namba tu ukasema who are you?
Hapana, kwanza hata ilikuwa WhatsApp call.
Ehe.
Si hata singejua ya kwamba ni yeye ama si yeye. It was a new number because from my end I had not saved it.
Ehe.
Yeah, but that was encouraging. That was around sometimes in July last year, na ndio nikaanza kuona there's a reason why baba alikuwa anatuambia tusikize dialogue, because alikuwa ananiambia sisi kama vijana ni kama venye mtu anaendesha gari anaona ukuta uko pale, lakini bado anataka kugonga ule ukuta uondoke. So as young people hatunanga reverse gear, that when things are so hard you have to take a step back, re-strategize and then channel the way forward in a different way so that usiumie wewe mwenyewe katika hiyo, the struggle that you're fighting for.
Wakati wa hiyo call ulikuwa unatetemeka?
Hapana, nilikuwa tu nacheka na kusikiza. Unajua sasa nilikuwa nimeshtuka, niseme nimeshtuka ama kufurahi. It was an excitement altogether and a surprise that you'd actually call me.
Yeah. So alafu alivyomaliza nali hang up.
Ah, I think ni yeye.
Alafu baada ya simu ilifuata na kitu ama ni simu tu?
Hapana, kwanza hata ilikuwa tulikuwa tumejipanga atawahi patana na mimi, 'cause sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa nje ya nchi ama alikuwa ndani ya nchi, akasema tu atatafuta muda patane, and then ODM at 20 ikapangwa. Huo ndio muda I think nilikuwa nipatane na yeye, lakini sasa by akaaga kabla
Ukawa ushaanza kumisbehave.
Yani ako so excited. Wow. So yani huku kula pesa ya baba
Hata ndururu sijui pesa ya baba inakaa aje.
hujai test kabisa. Wow.
Ah, sijawahi test na hata sidhani, yani sisi ni wale tulikuwa tunampenda tu hivyo jinsi alivyo, na imagine tulikuwa tunamsupport hivyo hata kama if you have not met him.
Genuinely.
Wow. You are doing a great job.
Thank you very much.
Mimi nasemaga hata kama mtu ameamua kusupport upande gani, it is their democratic right.
Yeah.
Yeah, and that is what Kenyans are lacking. Juu wewe unaweza sema one term, mimi niseme two term, twende kwa ballot, one term wako ashinde. I need to have tolerance to accept your leader.
Yeah, true.
But to vijana, especially Gen Zs, we are very intolerant nowadays. Mtu atakutukana, mtu atakuita sijui mole, sijui nini.
Aki walikusukuma mpaka ukatupostia transcript na certificate, haikuwa rahisi.
Lakini hata nikwambie, unajua sisi watu ambao tumesomea kwa shida, for me education was my only solution from, yani ile life ambayo nimetoka nikiwa mdogo, masomo ndio imenifikisha hapa kwenye nimefika. So mtu akijaribu kunikejeli na karatasi zangu na uongo, kuniambia ati niko na CRE when kwa kweli nimesomea jiografia na economy, ai, niliona the need to nini, because one thing na Wakenya pia wanapenda uongo.
Yeah.
Ukiwaambia ukweli hawasikizi. Ile uongo ya CRE sasa ndio ile walikubali, wakasema kumbe niko na CRE note.
Bwana, thank you so much Alionya for talking to us hapa Radio 47.
Oh, thank you very much. I didn't know we were live, but thank you so much. Nawapendanga show yenyu sana.
Si pia tunakupenda.
Asante, asante. Siku moja nitawavisit hapo.
Karibu sana.
Aya, asante. Jioni njema kwa Wakenya wote ambao wanasikiza.
You too.
Kenyans, you've been greeted by Rose Alionya. Yani mwanangu, bwana, Maskani 47 is larger than life.
You know, but do you say ukiipata mahali na hii.
Yeah, it's larger than Alhamdulillah. Ah, njoo tukulipe, si ya kusahau.